Ndugu zangu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni kwa niaba ya Inspector General wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro, napenda kuwajulisha kuwa Watanzania kuwa kutakuwa na mashindano ya michezo mbalimbali ya majeshi mwezi Juni mwaka huu. Michezo ya mpira wa miguu, mpira wa pete, volleyball, darts, judo, shabaha, riadha, boxing, basketball pamoja na football. Mashindano hayo yatafanyika jijini Dodoma mwezi ujao na yatahusisha majeshi yetu ya ulinzi na usalama, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, JKT na Zimamoto pamoja na vikosi vya kanda kutoka Zanzibar. Ndugu wanahabari, kutokana na umuhimu wa mashindano hayo, Jeshi la Polisi Tanzania kupitia kwa kamanda wa Kinondoni kwa niaba ya Inspector General wa Polisi, leo kama mnavyoona tumepokea vifaa mbalimbali vya michezo kutoka kwa ndugu zetu wa kampuni iitwayo Silent Ocean ambayo wanasafirisha bidhaa mbalimbali, mizigo mbalimbali kutoka nje kuleta Tanzania. Vifaa hivi kama mnavyoona, kuna jezi hapa, kuna tracksuit, kuna viatu vya mazoezi, mipira na kadhalika. Ndugu zangu, kwa kutambua mchango huo muhimu kwetu kutoka kwa wafadhili, Inspector General wa Polisi kupitia mkuu wa michezo polisi ndugu yangu Assistant Commissioner wa Polisi Jonas kutoka makao makuu ya polisi, Afande Inspector General wa Polisi anatoa shukrani sana kwa kampuni ya Silent Ocean kutokana na vifaa hivi ambavyo vitawezesha watu wetu watakaoshiriki kwenye mashindano hayo washiriki wakiwa hawana unyonge wa kuwa na vifaa na upungufu wa namna yoyote. Tunawashukuru sana Silent Ocean kutokana na kutoa vifaa hivi ambavyo vitatusaidia kwenye michezo ijayo ya mashindano ya majeshi. Mwisho.
Michezo kwa wanajeshi wetu ni muhimu sana. Kuna vipaji vingi sana viko katika majeshi yetu, jeshi la polisi, jeshi la wananchi na jeshi la magereza. Kwa hiyo tunaamini kabisa sisi kama wadau wa biashara, tunapopata kile kidogo katika biashara yetu tukarudisha katika sehemu kama ya majeshi, hasa jeshi la polisi, tunaweza tukatoa vijana wazuri zaidi ambao wanaweza wakasaidia taifa hili wakiwa na nidhamu, lakini wakiwa na nia njema kabisa ya kuipeleka michezo mbele. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kuwashukuru maafande wangu hapa na jeshi la polisi kwa ujumla, Inspector General kwa kutupa nafasi hii ya kushirikiana na jeshi la polisi kuweza kuwapa vifaa hivi ambavyo kwa ujumla wake vina thamani ya shilingi kama milioni 11.5.
Michezo ya majeshi imekuwa ikifanyika kila mwaka, pamoja na kwamba sometimes unakuta tunapata shida wakati mwingine. Kwa mfano mwaka jana itakiwa michezo ifanyike mwezi wa 6, lakini kutokana na tatizo la ugonjwa wa corona michezo hiyo haikufanyika. Kwa hiyo kwa sasa timu zote, nikimaanisha majeshi yaliyotajwa, yaliyokwisha tajwa, kila mmoja anajiandaa katika misingi ambayo anaijua yeye. Maana yake tunaenda kushindana. Leo kule yale mashindano, kitu cha kwanza ni kushiriki ile participation, tukutane tuweze kubadilishana mbinu mbalimbali za utendaji kazi katika maeneo yetu ya kazi, si kama majeshi, kwamba kuna sehemu ambayo tunahitajika kufanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha amani na usalama vinadumishwa katika nchi yetu. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kukutana kwa ajili ya kukuza nini mahusiano baina ya nini vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo ni kwamba maandalizi yanayofanyika ni kwamba kila kanda, nikimaanisha Kama ni polisi mnaandaa timu zenu, kama ni jeshi la wananchi mnaandaa timu zenu, kama ni magereza mnaandaa timu zenu kulingana na uwezo wenu mlionao. Mnakutana kwenye mashindano, mnacheza. Kwa hiyo niongelee zaidi kuhusiana na maandalizi ya timu za polisi. Katika michezo yote ambayo imetajwa tutashiriki. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba wana michezo wetu wako kwenye kambi wakiendelea na mazoezi, na hali za kambi ni nzuri, na tunategemea kama kawaida yetu hata mashindano mwaka huu tutafanya vizuri. Kama mnavyokumbuka siku za nyuma, kuna mtu mmoja hapa anaitwa Mlashani. Mlashani mnamkumbuka? Simon Mlashani kwa mwanariadha wa kimataifa wa polisi yule. Yule naye aliibuka kwenye michezo ya majeshi na vyeo vyake anavipata kupitia huko. Kwa hiyo michezo ni kwamba uongozi wa jeshi la polisi na serikali kwa ujumla unaipa kipaumbele katika misingi ya kwamba pamoja na kwamba ni kujenga mahusiano, lakini unapoibuka ukafanya vizuri zaidi unazawadiwa. Yaani unaweza kupata cheo, unaweza ukapewa kitu chochote ambacho ni zawadi ambacho kukuongezea morali ya kikazi. Kwa hiyo ni kwamba timu zetu ziko kwenye maandalizi mazuri na tunaamini tunaenda kushiriki katika mashindano kwa ushindani. Na kupitia kikao hiki niwaombe na wadhamini wengine watusapoti, kwa sababu michezo ni mingi. Ukiangalia kama hapa mipira tulionayo ni michache, bado kuna netball tutacheza, bado kuna shabaha tutacheza. Kwa hiyo bado tunahitaji wale wadhamini wengine ambao tuliwaomba na wao wasisite. Chochote unachotupatia sisi tunakipokea na tunakushukuru kwa support yako. Kwa kupitia kwenu niwaombe mtufikishie salamu kwa mtu yoyote ambaye ana kitu ambacho kinaweza kutumika katika kuboresha ushiriki wa timu zetu. Tunamkaribisha tusaidie na tutakipokea kwa mikono miwili.